Ushahidi kwamba anakamatwa, anapelekwa, anaingizwa kwenye gari la polisi. Naweza kuweka pause. Huyu ni Ali Omar Juma, ni mwanachama wa Kigamboni. Alikamatiwa nje ya geti la Kisutu kama ambavyo mnaona. Muliro anasema hakukamatwa. Alipokamatwa aliingizwa kwenye gari la polisi, wakazunguka naye wakamkamata muda wote huo, wakampiga na hatimaye wakaenda kumwacha Temeke karibu na stendi ya Sudani. Katika taarifa ya polisi jina la Ali Omar halipo na alikamatwa. Unaweza kuendelea.
Katika namna unaweza ukaona
Hapa chini
ni mtu anawekwa nguvuni hapo
mwandishi wa Global TV anasimulia, hapa ni mbele ya kituo kwamba amewekwa nguvuni.
na mamlaka hizo katika namna ambayo unaweza ukaishuhudia
Huyu dada unamuona huyu, naomba pause kidogo, rudisha nyuma kidogo, kama unaweza kurudisha nyuma kidogo tu. Sawa, naona askari huyu analeta nguo kwenda kumfunika.
katika namna ambayo
Ni Elizabeth aliyevuliwa nguo na askari polisi.
unaweza
Hapa chini wamemzunguka, wanamvua nguo, wanamvua nguo zake hapa. Huyu ni Elizabeth Mambosho ambaye alipokamatwa, endelea, iachie.
ukaishuhudia
Hawa ni askari na hapa ni mbele ya kituo cha Kisutu.
anaonekana ni kama vile wanatoa sare ile ambayo wameivaa, bila shaka inahusiana na itikadi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Wanamvua sare yake, wanamwacha uchi.
Ni matukio ambayo si yenye kuleta taswira nzuri
Mwandishi anasimulia.
Wangekuwepo wana uwezo wa kuweka watoto tumboni.
Naomba rudishe, naomba weke pause kidogo. Sasa huyu Eliza, hii ni sehemu ndogo ambayo mwandishi alifanikiwa kuipata. Huyu ndio ambaye alilazwa chini, akapigwa sana, akakanyaga kanyaga sana. Baadaye watu wawili wakaenda kumsaidia, Noeli Joakim ambaye tutakuja kumuona baadaye, pamoja na Upendo. Upendo alisimulia kwa kirefu sana hapa namna alivyotaka kumsitiri Eliza na namna na yeye alivyopigwa kweli kweli, na baadaye nitawaeleza Upendo alipelekwa wapi na nini kitokea katika hatua baadaye. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba Elizabeth Mambosho alikamatwa mbele ya mahakama ya Kisutu, tofauti na kamanda wa polisi anaposema. Sasa hapa wameingizwa kwenye gari la polisi. Naomba uendelee kucheza kidogo.
Lakini
Wako ndani, sio Eliza peke yake, na wanachama wengine ambao tutawatajia orodha ya majina wako ndani ya gari la polisi.
mwanadamu.
Niachie.
Ikawe salama kwa watoto wetu,
Huyu ndio Elizabeth Mambosho,
ikawe salama kwa watoto wenu ambao ni wazee.
alishikiliwa hapa, yuko ndani ya jeshi la polisi. Hii nguo ndio aliyopelekewa kumstiri baada ya kuvuliwa nguo zake, udhalilishaji wa hali ya juu. Baada ya kukamatwa, niachie kidogo.
zaidi kwa maana
Okay, naomba pause kwanza. Sasa Elizabeth katika gari hii aliyokuwepo Eliza na wengine waliokamatwa. Eliza yeye alitueleza na alikuwepo hapa siku chache zilizopita. Alizungushwa na hatimaye akaachwa eneo la Aga Khan baada ya kuwa ametembezwa maeneo mbalimbali. Walipelekwa Tazara, pelekwa Stakishari, Vingunguti, Kilwa Road, Kurasini, Central Police, chuo cha IFM, alafu akaja kutupwa akaachwa Aga Khan baada ya kuwa amekushapigwa, baada ya kuwa ameshadhalilishwa. Tofauti kabisa na kauli ya Kamanda Muliro inayosema kwamba hawakukamatwa, hawakupigwa, na huyu naye hakuwekwa kwenye taarifa iliyotajwa na jeshi la polisi. Achia kidogo.
ya udhibiti.
Sasa hapa naomba pause. Hapa tunamuona Mwaipaya. Niachie kidogo. Na tunamuona Pambalu hapa. Twaha Mwaipaya na Pambalu. Katika taarifa ya jeshi la polisi ya viongozi kukamatwa, hawajamtaja Pambalu, John Pambalu, mkurugenzi wetu wa organization, mafunzo na uchaguzi. Hawakumtaja Twaha Mwaipaya. Hawakuwataja viongozi hawa wengine wote walioko kwenye gari ambao ni sehemu ya orodha ya viongozi 25 tutakaowatajia. Hili kundi hili ndio kundi ambalo Pambalu kwa sababu yupo hapa leo amefanikiwa kufika. Tulipofanya mkutano wa waandishi wa habari tarehe 25 hakuweza kufika kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya, lakini leo angalau ameweza kurecover, amevunjwa mguu. Atampa nafasi na yeye baadaye kidogo atasimulia nini kilitokea baada ya hapa. Lakini huu ni ushahidi wa moja kwa moja kwamba Polisi waliwakamata. Na kundi hili la kina Pambalo ambalo vile vile alikuwepo mwenyekiti wetu wa kanda ya Serengeti Mheshimiwa Ngoto ambaye naye alivunjwa mguu, vunjwa mkono na maeneo mengine na alisimulia hapa. Kundi hili ndilo ambalo lilikwenda kutupwa pori la Pande Bagamoyo baada ya kupigwa na kuteswa kama ambavyo Pambalo atakuja kueleza baadaye, kwa sababu yeye alikuwepo kwenye eneo lenyewe. Kwa huu ni ushahidi wa moja kwa moja, na hii ni video imepigwa na Global mbele ya eneo la mahakama kwamba walikamatwa na wako wote hawa. Endelea.
Wakionekana baadhi ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapo wamevaa sare zao hizo ambazo wamezivaa, lakini kama ambavyo pia unaweza ukaona mambo pia Kusaga TV ambao ambavyo umepata nafasi ya kuona
Mahakama ya Kisutu. Okay, hiyo ni channel nyingine nayo Kusaga. Sasa naomba urudishe nyuma kidogo kidogo tu tuone hili tukio la Noeli hapa.
na mpaka kufikia hapa katika mahakama hii ya Kisutu ambapo kama ambavyo umepata nafasi ya kuona wapo ambao wamewekwa nguvuni.
Naomba pause hapo. Wakati hao wanaondolewa, kuna tukio lingine muhimu sana kama nilivyodokeza awali, wakati Eliza anapigwa chini, Noeli ambaye alisimulia kwa kirefu alipokwenda kumsaidia na baadaye akapigwa rungu la kichwa. Kuna picha inayosambaa inamuonyesha Noeli akivuja damu amekaa kwenye kiti baada ya kupigwa rungu na yuko eneo la kituo cha polisi. Na ndio Noeli huyo huyo, Noeli Joachim Hema, ambaye polisi walimsakizia mbwa akamng'ata kwa amevunjwa mguu, amepigwa rungu kichwani, ameng'atishwa na mbwa maeneo mbalimbali ya mwili. Sasa ukiachia hiyo video, naomba uachie. Unamuona Noeli huyo hapo amelala chini baada ya kuwa amepigwa rungu kichwani, ameshang'atwa na mbwa, yuko hapo chini. Polisi wamemwacha kwa muda. Wakati huo kuna watu wetu wanashinikiza kwamba wako pembeni, wanasema apelekwe hospitali na kadhalika. Naomba uachie. Huyu ndio Noeli. Huyu naye kwenye taarifa ya jeshi la polisi hajatajwa kabisa, pamoja na kupigwa rungu, kung'atwa na mbwa wa polisi na kadhalika. Naomba uachie tu. Noeli bado yuko hapo chini. Huyu ndio aliyepigwa rungu kichwani, alivunjwa mguu, ang'atwa na mbwa wa polisi. Polisi wamemwacha tu hapo. Huyu baada ya kupigwa alizimia. Naomba weke pause. Sasa baada ya vuta ni kuvute na intervention ikiwemo ya wakili Matata kuhusu kupelekwa hospitali na kadhalika, Noeli Hema akaingizwa kwenye gari hii ya polisi. Ushahidi mwingine kuwa alichukuliwa na polisi. Na kiongozi wetu wa wazee kanda ya Pwani anaonekana hapa, Aule yuko hapa juu. Yeye alisema haiwezekani mtu yuko kwenye hali ya namna hii abebwe na polisi bila kuwepo mtu mwingine. Kwa hiyo yeye kimsingi alijitolea kuingia kwenye gari la polisi wakati Noeli anabebwa na polisi kupelekwa hospitali, na polisi wakambeba wakampeleka hospitali ya Mnazi Mmoja, wakambwaga pale, wakaondoka. Kwa jukumu la kumhudumia na majukumu mengine yakafanywa na viongozi wetu waliokwenda, lakini polisi ambao ndio walimkamata, ndio walimpiga, walituma mbwa wamng'ate, piga rungu kichwani, vunja mguu, hawakufanya chochote, na hata kwenye taarifa za polisi halikuingizwa jina lake. Na Jumanne Muliro anatoa taarifa ya uongo kwamba hakuna mtu aliyepigwa, hakuna mtu aliyeumizwa, na ushahidi huko mtu ameanguka, ushahidi mtu ameingizwa kwenye gari la polisi na amepelekwa hospitali. Naomba uachie. Huyo hapo Noeli amebebwa, Noeli Joachim Hema anapelekwa hospitali hapa ya Mnazi Mmoja. Ndio Noeli anapelekwa, anaweza kuona kichwa chake hapa. Hili ni tukio, naomba weka pause. Hili ni tukio la Heche kukamatwa. Makamu mwenyekiti bara, Mheshimiwa Heche yuko hapa chini baada ya kusukumwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi ambalo linasema kwamba Viongozi hawakupigwa, hawakuwa harassed, kila kitu kilikuwa sawa tu katika kukamatwa kwao, na wanasema ni yeye peke yake Heche na mimi tu ndio peke yake tulikamatwa, kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Achia huyu hapa John Heche. Naomba weka pause. Hiki ni chombo cha habari kimeripoti habari akamatwa nje ya viunga vya mahakama. Huyu mtu hapa sura yake hapa haionekani, ni mwanachama wa Chadema, lakini utakuja kumuona baadaye katika kundi la viongozi na wanachama waliopigwa na kutupwa kwenye pori la Pande Bagamoyo. Utakuja kuona hii nguo aliyoivaa kama ushahidi wa kwamba hapa alikamatwa na polisi, na baadaye unakuja kuona tukio sasa akiwa kwenye msitu wa Pande Bagamoyo. Unaweza kuachia. Yuko ndani ya gari ya polisi, amekamatwa. Polisi wanaondoka naye. Baadaye anakusanywa yeye na wengine.
Miongoni
Sawa, sasa unaweza kuachia. Hii ni video ya simulizi la mwandishi wa habari Grace Kayuni juu ya yaliyomkuta.
mwa watu ambao walikamatwa pia waliopata madhila haya, tuna mwandishi mwenzetu anayefahamika kwa jina la Grace, naye asubuhi alipata bilinge bilinge za hapa na pale, alikamatwa na jeshi la polisi wakiwemo wanachama wengine wa Chadema. Grace, pole sana.
Asante, nashukuru.
Yaani mpaka nimekuona mpole hivi.
Siku yetu ilivyo. Yaani acha tu, sasa sina akili kabisa.
Kabla hatujazungumza sana, tupitishe kidogo nini ambacho kimekupata asubuhi mpaka walikukamata na naelezwa kwamba wamekupiga.
Kifupi kweli jeshi linatakiwa lilinde usalama wa raia, ukizingatia leo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wengi sana wangeweza kujitokeza katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kiongozi wao, mwenyekiti wa chama hicho. Sasa baada ya mimi kufika hapa, nilikuja katika kwenye majukumu yangu kikazi. Basi baada ya kuja hapa nimefika mwenyewe, wakaniuliza unakuja hapa kama nani?
Kwa mimi mwandishi wa habari,
Nikamwambia mimi ni mwandishi wa habari kutoka chombo gani? Nikawaambia. Una kitambulisho? Nikamwambia ndio nacho. Tuoneshe. Basi nikaonyesha kile kitambulisho. Baada ya kuonesha kitambulisho, wakaniambia sawa. Unaona, wameniambia sawa, yani wametoka pale nilipo, wamesogea mbele kidogo, kuna mwingine wameenda kumshirikisha. Dakika chache tu, yani hapo hapo tu, hapo hapo tu, yani au hesabu hata dakika, yani ni hapo hapo, kwa sababu ni hapo hapo distance, ni hapo hapo.
dakika za kuhesabu,
Wakaja ghafla wakanibeba, wakanichukua, yani mkuku mkubwa. Nikamwambia sasa, mbona mnanibeba utafikiri mhalifu
na waliokuja kuchukua ni askari wa kike ama wa kiume?
wa kike? Walikuja wa kike, kuja kunichukua. Nikamwambia mbona sasa mnanifanya sasa, kwanza wewe sio mhalifu. Nikamwambia hapana, mimi sio mhalifu. Basi wakanibeba vile, wamenishikilia hivi, wakanipeleka mpaka ndani kule. Nikaenda nikakuta mwenzangu mmoja, sio mwandishi lakini ni raia, alikuwa mwanafunzi
Ndani ya gari, ndani ya mahakama.
nje, wametukalisha ni ndani ya mahakama, lakini kulikuwa kuna gari yao ya polisi iko pale, wakatukalisha chini, yani nje ya gari chini. Basi kaeni hapo, basi tukakaa. Sasa mimi wakati nakuja, kama ambavyo tulikuwa tunawasiliana na ninyi kama unakumbuka, kwamba tumefika wapi, tumefika wapi. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnajua mimi niko ndani. Baada ya hapo, maana walininyang'anya kabisa na simu. Sasa kidogo nikaona wenzangu nje ya fence, wakati niko pale nimekaa chini. Niliona wenzangu wako pale nje ya fence, nikawa nawapa ishara wajue nilipo, kwa sababu wangenitafuta, sipokei simu, sifanye nini, lazima watu wangepata nini na mashaka, na ndicho ambacho kilitokea. Umeona, walikuwa wananitafuta kumbe wanioni. Kwa hiyo nilipoona nikaonyesha ishara, askari alivyoniona vile, kwa nini unawaita? Alininyanyua, alinipiga mtama, akanipiga ngumi huku kama tatu hivi, akanichania na nguo. Umeona eh? Basi baada ya hapo kwa muda akawa anaongea ongea pale. Basi muda unavyozidi kwenda naona wengine wanaletwa, wengine wamechanua nguo, wengi sana wamechanua nguo kwa kweli. Sijajua
Kuna mmoja tulimuona pale mpaka alikuwa anavua nguo pale getini, sijui yuko naye yule.
ni yule sasa sijui alikuwa amevua mwenyewe ama sijui kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nimezibwa na gari, sikumuona wakati anakuja. Kwa hiyo nimemuona amefika pale, nimekuta hivyo hana nguo. Ila mwingine kuna mama alikuja ni mtu mzima, yeye alichaniwa, yani walikuwa wanamchania kama ambavyo walikuwa wamenichania. Sema mimi sasa sikuwa mbishi, sikuwa nini, yani mimi nilikuwa tunawaacha wenyewe wafanye hivi. Kwa hiyo nikawa nimenyamaza tu, ndio maana nafikiri hata hakunichania sana. Unaona, baada ya pale kuna gari ikaja ikatuingiza ndani hapo, wakawa wanataka kutupeleka sehemu. Sijui sasa wenyewe wakawa wanawasiliana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sijui ni vituo mabusu zimejaa, ama ni nini sijui. Kwa hiyo wakawa wanatuzungusha kwenye baadhi ya mabusi, tumezunguka sana Temeke, si wapi huko Central kwenyewe tumeenda hivyo.
Na mlikuwa mkifika huko na washusha kwenye gari,
Hapana, tunabaki humo, ni nyuma iko wazi, lakini wakawa wanataka tukae, maana kuna wengine, yani gari ya wazi ambayo juu kuna nini turubai, turubai, lakini ile turubai iko nusu.
ni gari ya wazi ama,
Kwa hiyo kuna wengine walikuwa kule, wengine wako huku. Sasa wengine hali ya hewa ile, kuna mwingine alishikwa na pumu, umeona, akawa anashindwa hata kupumua. Kuna wengine wako kule wanahema, yani hivyo. Kwa hiyo wakaomba mnatakiwa kukaa huko huko, Kwanza hata hilo gari nyingine ikija itakuwa izibwe kote, umeona. Kwa hiyo hali kama hiyo. Basi baada ya hapo mwingine akawa ananihoji, akaniambia kwa nini umeenda pale? Nikamwambia mimi naenda kikazi. Ah, unafanya wapi? Nikamwambia. Basi kwa hiyo akawa amejua pale kama mimi ni mwandishi, na nafikiri kuna mwingine walishanipiga kwa kweli.
lakini baada ya kukupiga sana.
Alinipiga kwa kweli, yani nilishikwa na hasira, nikawa nalia kwa hasira. Yaani sili kwamba naogopa, mimi sikuwa na hofu, lakini nilikuwa nalia kwa hasira. Kwa nini anipige? Na mimi niko kazini. Hapo ukizingatia sijafanya chochote. Umeona eh? Sijafanya chochote, hawajaniambia, yani sikuwa mbishi. Umeona eh? Kwa hiyo wakati mwingine ili jeshi letu liwe linaangalia kiukweli. Umeona?
Sawa, pole sana Grace.
Nashukuru sana. Nishapoa ndo kazi.
Kabisa bwana mtazamaji wa
Niko sawa, niko sawa.
Unaweza kupoze. Sasa huyu nimeacha simulizi ili mlipate kwa ukamilifu. Mwandishi wa habari mwenzenu ni mtu ambaye kwenye taarifa ya jeshi la polisi la watu kukamatwa hajatajwa kabisa. Kwa ni kama vile polisi imejificha kuwa hakuna mwandishi aliyekamatwa. Lakini kibaya zaidi ameeleza yeye mwenyewe, amepigwa, amechaniwa nguo na alizungushwa maeneo mbalimbali. Huyu alikuwa pamoja na Elizabeth Mambosho kwenye gari moja. Kwa walipelekwa Tazara, wakapelekwa Stakishari, wakapelekwa Vingunguti, wakapelekwa Kilwa Road, wakapelekwa Kurasini, wakapelekwa Central Police na baadaye wakaja kumwacha tu maeneo ya Upanga. Kwa ni ushahidi kwamba polisi walimkamata, walimzungusha kwenye vituo vya polisi, wakamwacha tu wakamtelekeza, alafu polisi wanasema kwamba hakuna aliyekamatwa, hakuna aliyepigwa. Lakini hiyo video kidogo. Sasa hili ni kundi ambalo yuko Mheshimiwa Ngoto, yuko Mwaipaya hapa. Sasa hapa ndio kwenye pori la Bagamoyo. Yule mwanachama nilimtaja mwanzoni, huyu hapa mnamuona, aliingizwa kwenye gari la polisi. Kitendo cha huyu kuingizwa kwenye gari la polisi na kulikuwa kuna watu wengine, na kitendo cha kuwaona Pambalu na Mwaipaya kwenye gari la polisi ni ushahidi wa kwamba walichukuliwa na jeshi la polisi. Atakuja Pambalu atasimulia walipochukuliwa walipelekwa wapi, lakini mwisho wa siku walizungushwa, walifanywa yote waliofanywa na wakaenda kutupwa kwenye pori la Bagamoyo. Hapa ndio wako kwenye pori la Pande Bagamoyo, unaweza kuachia ikionyesha damu hizo, wamepigwa, wameumizwa. Hapa ndio wanaomba msaada. Hiyo video iliyosambaa. Sasa idadi yote hii ya watu haikutajwa kwenye taarifa ya polisi. Hakuna hata mmoja wao ambaye taarifa ya polisi ilimtaja kwamba amekamatwa, taarifa ya polisi ilimtaja kwamba amepigwa, hata mmoja. Polisi iliamua kuficha ukweli kwa kutotoa taarifa ya watu waliokamatwa. Endelea, achia.
Hapa ni maeneo ya Ununio. Tukio hili Mheshimiwa Ali Juma ambaye ni naibu katibu mkuu Zanzibar alisimulia kwa kirefu kwenye press conference ya tarehe 25 kilichowatokea. Sasa huu ni ushahidi wa video wakiwa Ununio baada ya kuwa wametoka maeneo ya pori. Picha hii ilipigwa na wananchi baada ya kuwa wamekushapigwa, wameshatupwa, wameshatoka eneo la pori, wameshapita kwenye mto uliokuwa na maji nusu, wameshavuka, wameshatoka. Sasa hapa wako maeneo ya watu Wasamaria wema wakapiga hii video kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa ni ushahidi kwamba walipigwa na kutupwa Ununio. Sasa hili kundi lao, huyu ni makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Saidi Mzee. Hili kundi lao walipokamatwa na polisi, kwa sababu hawakukamatiwa pale Kisutu mbele ya mahakama, walikamatiwa pembeni kidogo ya mahakama kwenye kile kituo cha mafuta upande wa kushoto wa mahakama kuna petrol station pale. Walipokamatwa hawa, kuna tukio ambalo jeshi la polisi lilifanya ambalo kwa kweli liliashiria walilenga kuficha ukweli wa kilichotokea. Kundi lote la watu wote hawa ambao tutataja orodha yao ya majina walipigwa na kulazimishwa watoe password za simu zao, na polisi wakawa wanafuta kwenye simu moja moja kumbukumbu zote zilizorekodiwa, ikiwemo kumbukumbu za mpiga picha mmoja anaitwa Nasri, alikuwepo eneo la tukio na yeye alipigwa, amevunjwa mguu. Wakafuta kumbukumbu zote ili kuondoa ushahidi wa mambo yaliyotokea pale kwenye kituo cha mafuta pembeni ya mahakama ya Kisutu. Naweza kuachia. Haya ndio sehemu ya maji ambayo lazimika kuvuka. Shukrani.